Mame nanyi mnione katika wale ambao wamefika katika hadhara hii. Kwa hakika maneno ya kusikilizwa na kuzingatiwa ni yale ambayo amesema ndugu yangu pale Mwenyezi Mungu alipotoa angalizo kwa aya aliyoikariri, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Mtaji mkubwa ambao sisi tunataka kutengeneze kwa maisha yetu ya baadaye, maisha ya akhera, ni kusimika na kuasisi vijana wenye mfano wa ndugu yetu Omar bin Ali. Wakati tuliokuwa nao huu ni wakati ambao kuna changamoto kubwa na kinzani kubwa juu ya kuonekana haya tunayofanya hana faida, kuwa ni mambo ya kupoteza wakati na gharama. Kijana kama huyu kutojali yote hayo, kuwaita watu wakubwa, watu wenye majambo yao, wakaja kusimamisha jambo hili kwa kushirikiana naye. Hii ni athari ambayo ameacha mwalimu wetu Sheikh Ali bin Omar Sharo. Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko. Kwa hakika maneno kama aliyosema Sheikh hapa yatosha, lakini nitaje tarehe kidogo ya Sheikh Ali ambaye alikuwa ni mwalimu wetu kule Tanga, na mara kwa mara tarehe yake yazungumzwa hapa. Yule Omar bin Ali kiasili ni Msukuma yule, na maisha anayoishi ukimtazama amevaa ile sura ya maisha ya watu wa pwani. Sheikh, utanikubalia kwamba kile kizibao, ile kashida aliyoipiga pale, kofia ile, matendo yake, tabia yake ni athari ambayo ameipata kwa mtu wa pwani. Lau si hivyo, pengine ingekuwa saizi anachunga ng'ombe yule. Watani zetu Wasukuma ndio shughuli zao kubwa. Lakini moja faida ambayo ameipata Ustadh Ali kupitia kwa baba yake ni kusafiri kwa kuifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad, mwalimu wetu Sheikh Ali, utlubul ilma walau bisin, itafuteni ilmu japokuwa China. Wanawachuoni wanakuambia China imetajwa kwa sababu nyingi, ima kwa sababu ya umbali, ima kwa sababu ya culture yao, maisha yao, kwa sababu sisi wote tunazo asili zetu kupitia huko kwa Adamu mpaka watoto wake. Tumekuja, kila mmoja amepokea culture yake kutokana na vile vizazi. Kwa China culture yao ni culture ambayo haiendani kabisa na culture nyingine zote katika hii dunia. Ndio maana si ajabu kushangaa Mchina anakula nyoka, nyoka ambaye ni adui anamla, chura. Sasa kule kuambiwa nendeni mkasome hata kama ni China, maana yake ukatafuta ilmu kwa mtu yoyote hata kama yukoje, bora kile unachosafiria ni ilmu. Sheikh wetu Sheikh Ali alisafiri kutoka Mwanza akaenda Tanga kumfuata Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwa ajili ya kwenda kusoma ilmu. Alipofika pale alisoma ilmu kweli, lakini katika walimu ambaye rekodi yake haijawahi kuvunjwa, haijawahi kuvunjwa. Sheikh alisomesha alafu akawa na branch, wanafunzi wake wakitakiwa mahali anapeleka mtu, nenda pale kasomeshe, kuna wazee wamekuja wanataka mwalimu, nenda. Eneo la Makorora ambalo ndio bwana amezaliwa ni katika maeneo makubwa ambayo yametawaliwa na watu wa pwani. Watu wa pwani, nongwa ya watu wa pwani ni kutokubali kutawaliwa na wageni. Nongwa ya watu wa pwani ni kutokubaliwa kutawaliwa na wageni. Sheikh Ali ilikuwa ni Msukuma, alipopelekwa Makorora ni katika walimu wageni waliokubalika kutoka uhai wake mpaka sasa, na amefanya kazi kubwa ya kuzalisha walimu wengi mno. Ndiyo tawi likawa linaitwa tawi mama katika matawi ya Shamsia, kwa sababu lilizalisha walimu wengi kwenda katika matawi mbalimbali katika nchi ya Tanzania, wakitokea pale kwa babake yule bwana. Tunachojifunza hapa ni nini na kwa nini Sheikh Ali alifanikiwa? Haya mambo mawili lazima kuzingatia. Tunajifunza nini na kwa nini Sheikh Ali alifanikiwa? Katika jambo ambalo tunatakiwa sisi tuwe nalo, hasa mashehe wa sasa, Ni kuwa na tabia na mazingira ya kukubalika kwa jamii ambayo unaishi nayo. Kweli ni sunna kwa shehe kupata maadui, lakini wasiwe wengi, lakini wasiwe wengi. Kama ni wengi kuliko wema kwako, wewe una tatizo, utakuwa una tatizo. Ni sunna mashehe kupata maadui, ni sunnatullah kama ilivyokuwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sheikh Ali alipokwenda Makorora alikubalika, pamoja na kuwa kuna watu waliona ile nongwa ya kuwa huyu Msukuma anakuja kusomesha hapa, lakini haikusaidia kwa sababu ya kazi yake nzuri aliyoifanya, malezi yake mazuri aliyofanya. Hatimaye leo thamani yake mpaka leo ipo, na ndio athari hii tunaiona hapa. Lau kama Sheikh Ali singelikuwa na thamani, wala tusingekuwa na sababu sikufika hapa. Hii ni tafsiri ya thamani yake. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe hadhara hii na ampe nguvu huyu kijana kwa jambo kubwa na gumu kama hili ambalo alibeba. Tunaamini insha Allah Mwenyezi Mungu atampa nguvu, na leo furaha imedhihiri kwa mzee wake kwa hili ambalo amelifanya. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.